Akukumbuke siku ya leo. Mwambie Bwana akakutembelee siku ya leo. Mwambie Bwana akakupiganie siku ya leo. Mwambie Bwana asikuache ukabaki vile ambavyo ulivyoingia. Mwambie Bwana watamani kumuona akitenda ishara na miujiza katika maisha yako, maana umejisalimisha mikononi mwake, na kwa kuwa mikono ya Bwana ni mikono yenye usalama, tumaini lako wacha likabaki kwake Bwana, na kwa hakika hautaweza kuaibika. Endelea ukiomba, ukiomba, usinyamaze. Endelea ukinena na Bwana, maana Bwana anatamani kusikia kutoka kwako.
Matendo
Baba wetu, Mungu wetu, Muumba wa mbingu na nchi, asante kwa sababu ya zawadi ya uzima ambao umetupa. Asante Mfalme, maana umedhihirisha nguvu na uweza wako. Kutukusanya katika ukumbi huu sio jambo la kawaida. Bwana, imegharimu mkono wako wenye nguvu na uweza. Tunakuomba kwa kuwa tumenyenyekea mbele ya madhabahu haya, tukijua hatustahili machoni pako na mbele ya kiti chako cha enzi Bwana. Twakuomba kama kuna popote ambapo tumenenda kinyume, kubali kututakasa kwa damu ya Kristo Yesu. Kubali kututakasa kwa neno lako. Kubali kututakasa kwa moto wa madhabahu ya mbingu. Takasa mtima wetu, takasa Bwana, kusanya dhambi zetu na makosa zote, zitupe chini ya kilindi cha bahari, katika kaburi la kuweza kusahaulika.
Ewe Bwana Mungu muweza yote, tutakulinganisha na nini Baba? Tutakutawazisha na nini Bwana?
Tukumbuke tena wasana wakati huu, ukatuvuvie nguvu za Roho wako Mtakatifu, tuhuishe tena, ukatusimamishe tena.
Tutakutoshanisha na nini Bwana? Maana hakuna chochote ulimwenguni chaweza linganishwa na wewe Bwana.
Jidhihirishe kati yetu Bwana, jidhihirishe miongoni mwetu Bwana.
Kwani matendo yako ni ya ajabu unayotufanyia Jehova Jireh, hakuna awezaye Baba.
Tembelea kila nyoyo iliyo mahala hapa, tembelea kila nafsi iliyo mahala hapa. Tembea ukiharibu kazi zote za yule mwovu shetani.
Ndiposa tunakuita siku ya leo ili ukaweze kunena nyoyo zetu, ukaweze kusema na mawazo yetu Bwana, ukaweze kutuona mahitaji za kila mmoja Bwana, ukasikie kilio chetu na dua zetu tunapokutolea sadaka hii.
Kama kuna madhabahu zote ambazo zinanena kinyume na makutano haya, kinyume na madhabahu haya, kinyume na waja wako, ziwe madhabahu za devil worshiper, ziwe madhabahu za Illuminati, ziwe madhabahu za Freemason, ziwe madhabahu za kichawi, kishirikina na kiganga, twasimama kinyume nazo katika jina la Yesu, tukipinga laana zote katika jina la Yesu.
Wacha ikanukia kama manukato mema mbele ya uso wako.
Twavunja maagano yote katika jina la Yesu Kristo. Twarejesha misukosuko yote kula ambako imetoka katika jina la Yesu. Twavunja vunja kila nira, twakatakata minyororo yote, twafungua vifungo vyote na kuviregeza katika jina la Yesu, tukiomba damu ya Kristo Yesu ikaweze kushuka na kupozesha utendakazi wote wa yule mwovu shetani. Ibilisi na kundi lako, twakutangazia siku ya leo, hautatawala tena, maana hauna uweza, hauna mamlaka. Ondoka sasa hivi, ewe Ibilisi na kundi lako, jitwike mizigo yako, mwenende kule kuzimu, maana huko ndiko mlikofanyiwa makao. Roho Bwana twakuomba, Roho Bwana shuka, Roho Bwana tawala, Roho Bwana tamalaki, tawala kati yetu. Tembea ukitenda ishara na miujiza, onekana kwa wazi Bwana, kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Kile tunachokamata mateka ni mapepo wote wenye kujituma na kutumwa, maroho wote wenye kujituma na kutumwa kinyume na siku takatifu ambayo Bwana umeifanya, kinyume na makutano haya, tumewateka nyara katika jina la Yesu. Tunawaangamiza kwa upanga wa Roho Mtakatifu, tunawateketeza kwa moto wa madhabahu ya mbingu. Tuomba Roho wa Bwana shuka ukatawale. Roho Bwana tawala sasa, Roho Bwana tamalaki. Twasema ni asanti, maana tayari umeshatenda, na ni katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho wako Mtakatifu tumeomba sote na hata kuweza kuamini, na kwa pamoja tuseme amen. Popote uliposema neno amen.